Naitwa Kunyengana Edmund Njowoka. Tuko hapa ili kujenga umoja wakazi wote tunaoishi hapa kwenye hizi kota, kwa sababu tuna matatizo mengi yanajitokeza na kila mtu anataka kusema lake, lakini tumeitana. Bahati nzuri kama mlivyoona, watu wengi wameitika, wamekuja, tumekaa kwa sababu tumeona kuna matatizo mengi. Viongozi wetu wa serikali, kwa mfano mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa na mwingine mwenyekiti wa CCM wa kata ya Kurasini, wote wamegeuka kuwa madalali, na tuelewe kwa nini wamegeuka kuwa madalali. Kwa sababu hapa tunapoishi hakuna taarifa yoyote, hawajaita kikao chochote kusema labda patakuwa na mwekezaji au kuna mabadiliko yoyote yanataka kutokea. Tunaona tu wakipita, mara wamefunga barabara, mara wamefanya hili. Kwa hiyo wananchi wakaona lazima hili tusipolifanya wenyewe hakuna mtu mwingine atakayeweza kulisimamia. Kwa hiyo wakaamua tuitane, tumekaa hapa, wamechagua viongozi wao, kamati yao wameichagua hapa ya kuweza kudili na mambo yote ambayo yatakuwa yanajitokeza katika haya maeneo. Na bahati nzuri ili jambo jana tulipokwenda wilayani tukakabidhiwa mtendaji wa kata ambaye leo asubuhi alikuja kwenye site hapa, ameona kilichotokea na ametoa maelekezo kwa viongozi walioziba barabara kusafisha hiyo barabara iendelee kutumika. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kwanza kumpongeza kwa hatua alizochukua, na kesho ameahidi pia kuja katika maeneo haya, atakutana na sisi na amesema tukutane naye, hii kamati yote ikutane naye yeye, tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu sisi tushaondoa tena uaminifu na hao tuliowachagua. Tumewachagua wenyewe, lakini wanatufanyia vitu ambavyo havieleweki. Lakini sisi lingine tunaloliona, wao wanatutengeneza sisi, wanatutengenezea chuki ili tuweze kugombana na serikali. Hilo ndio tunaloliona. Kwa sababu ungekuwa watu wema, ungekuwa unatuita, tunakaa, tunazungumza, tunakubaliana nini kifanyike. Kwa haya wanayofanya watu wamechukia sana. Kwa hiyo wamesema tusitengeneze chuki kati yetu na serikali yetu na chama chetu cha Mapinduzi. Tusimame sisi kama sisi, kama mtendaji anatusikiliza tufanye naye kazi, au tuachane nao. Ndicho kilichotokea.
Kwa majina naitwa Rosemary Mgalula au Mrs. Sululu. Mimi ni mmiliki mmojawapo katika nyumba hizi za Kurasini, na kikao chetu cha leo kimelenga baada ya kuwa mwekezaji kufika maeneo haya na kununua nyumba kota zile ndogo. Imetokea kwamba sasa mwekezaji ameweza kufunga ile njia mahali ambapo wanafunzi wa shule za sekondari na primary za Kurasini Mivinjeni walikuwa wanapita na sisi wakazi tunapita, ni sehemu ambayo ni barabara, lakini mwekezaji yeye amekuja akaifunga ile barabara tusipite, tuzungukie sehemu nyingine. Sisi kama wakazi tumeona hiyo sio sahihi, kwa sababu yeye hakununua barabara, yeye alinunua zile nyumba na zina mipaka yake. Kwa hiyo tumekaa hapa kama wakazi ili kutafuta haki yetu, ile barabara ifunguliwe, na tumeshaongea na viongozi wetu wa kata, wametuahidi kwamba barabara hiyo itafunguliwa. Na pia lengo letu kubwa pia ni kutaka kupata haki zetu, maana kuna haki ambazo tunatakiwa kama wakazi tuzifahamu, na tukishazifahamu basi hizo haki zitakuwa kwetu. Kwa hiyo kamati hii imechaguliwa kwa ajili ya kufuatilia haki zote za wakazi. Hata pale mwekezaji atakapokuja, basi kamati hii itakuwa mstari wa mbele kuhakikisha haki za wakazi zinapatikana.
Naitwa Francisco Jacobo, ni mkazi wa Mivinjeni hapa Kota. Ni mkazi wa Mivinjeni Kota hapa, na hapa mliponikuta tulikuwa na kikao kwa ajili ya kujadili mustakabali wetu tunavyoishi. Ni kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza kwa kipindi hiki kifupi.
Kwa hiyo nataka niongeze kwamba
Walikuja wawekezaji mbalimbali ambao wamejitokeza, ambao kwa wakati mwingine baadhi wamewakubalia, wengine hatujawakubali kutokana na misingi waliokuja nayo na kwa jinsi walivyokuja, tukaona kama kuna kitu ambacho kimeenda sio.
acheni kukurupuka kwa kila kitu. Napotoa hoja nyingine niseme watu wote hapa tuzame, tutafute, tupate, tusipate, lakini wote maana ukianza kutupa huku ukifeli kupata
Na tumeendelea hivyo katika utaratibu huu wa kusikilizana, wa kukutana na kujadiliana na kupeana taarifa ili tuweze kupata mwekezaji aliye sahihi.
Hamjapata tu. Hili kuna vitu tushirikiane. Kuna vitu mkituagiza sisi tufanye. Kuna vitu tufanye.
Lakini bado tunafeli kutokana na waliotangulia wa wawekezaji kuonekana sasa wanaingiza mkono wa figisu figisu ili tusipate haki iliyostahili kwetu sisi.
Shika kifupi.
Kwa maana hiyo imepelekea mpaka hata hawa waliokwisha chukua eneo baadhi kidogo kuwa wanazuia mpaka barabara, njia zote hakuna kupita.
Huko hapo. Mzange huko.
Na hasa kubwa ndio limetukutanisha hapa kuonekana kwamba sasa tunatengwa, na tunatengwa kwa visingizio vya kupitia serikali yetu.
Ndio maana Kayuni akasema tuendeni kwenye kiwanja wapi?
Wanaotumika wengi tukienda kufuatilia tunakuta kama wamejishikamanisha na serikali katika kuleta vitisho kutufanya sisi tusiweze kujua haki zetu na kuzifuatilia. Lakini kwa bahati nzuri, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunaendelea kutambua na kujielewa kwamba bado tuna haki sisi kama wakazi wa eneo hili. Na kitu ambacho kilikuwa kimetuleta zaidi kwa leo hasa ni hii kufungwa barabara yetu ya kutuunganisha kati ya kutoka Mivinjeni kwenda mpaka bandari, maeneo ambayo kuna mashule, kuna makazi ya watu bado, lakini barabara imefungwa.
Huko hapo. Niliposema sizoei aje upande huu, nilikuwa sikosei.
Lakini kwa bahati nzuri tunashukuru kwa juhudi zilizochukuliwa na wakazi kushirikiana na serikali na kufuatilia mpaka kufika huko ambapo walihisi kwamba hatuwezi kufika, labda waliofanya hilo tukio. Kwa bahati nzuri wametupa majibu mazuri, nafikiri kama na nyie mmesikia kwamba hiyo barabara haitofungwa na itafunguliwa, lakini kwa juhudi binafsi za watu binafsi ambao wameona tukio linavyokwenda litaleta amani katika eneo hili. Na sisi amani tunaipenda na bado tunaithamini serikali, na sisi ndio tulioiweka.